Hivyo unaitwa nani na unatokea timu gani hapo tutaendelea?
Naitwa Paul Lucas Fabian, natokea mtaa wa Igubinya, timu ya Igubinya.
Ya, nimekusikia wanakuita Mdaka Mshale. Vipi hili jina?
Hii mimi ni kama dakika mshale mwenyewe, Diala mwenyewe.
Labda game ya leo unaizungumziaje? Wewe ndio goalkeeper namba 1, ulikuwa unawatazama vijana walivyokuwa wanapossess, wanapeleka, wanarudi.
Ndio.
Tupe tathmini yako fupi.
Kwa kweli hii mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana, ila tukiangalia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri na tumeweza kutoka salama, na pia mapungufu ya uwanjani ni madogo sana. Ila lakini timu Landsmen walikuwa wamebeba wenyewe, wamepewa goal offside, tukasema basi haina shida, tucheze tena. Ila kwa sababu haina haja, tumecheza tumeshinda hii game ya nyumbani na tumetoka na ushindi. Ingawa tumepata kadi red card fresh.
Unaizungumziaje next game ambayo inakuja ambayo itakuwa ni bonge moja ya mechi?
Next game naiombea sana Kuzenza washinde ili iwe game nzuri, ili kombe libaki hapa hapa nyumbani.
Wapinzani wajiandae kiasi gani?
Wajiandae, kikosi chetu hakitabiriki. Kikosi chetu tunakuja vyovyote vingine tena. Usishangae tena finali tukaja wengine tena. Hawatujui.
Neno la mwisho la kuweza kumwambia diwani ambaye ameandaa mashindano.
Diwani ninachomuomba aje ausapoti mtaa wetu wa Igubinya, maana ligi inachezewa mtaa wa Kuzenza na timu ya Igubinya ndio imeingia finali, na mimi nawaombea Kuzenza waingie finali, tucheze finali na diwani aongeze kipato.
Ninaitwa Mwinyi.
Game ya leo ilikuwa ni nusu fainali ya kwanza. Experience unaionaje toka mmeanza mchezo na leo mnaongoza mpaka sasa hivi?
Mechi zinaonekana ni ngumu, wapinzani walikuwa vizuri, hata sisi pia tumecheza vizuri. Nafikiri mechi ilikuwa ni nzuri.
Maandalizi labda michakato ya maandalizi mpaka kuelekea game hii hapa yalikuwaje, labda yamesimamaje maandalizi?
Maandalizi nafikiri yameenda vizuri, tumejiandaa, tulikuwa tayari kwa mchezo, tumepambana, tumejituma. Nafikiri mchezo umeenda vizuri tu kwa siku ya leo. Mimi nafikiri ni kufuata mipango ya walimu na kujituma sisi wenyewe imesaidia, tumepambana, tumecheza vizuri. Tutamwomba Mwenyezi Mungu, nafikiri tutajiandaa, tutafanya mazoezi, tutajituma. Nafikiri tutapata matokeo tu.
Kwa jina naitwa Hemedi Jumanne Zuberi, natokea mtaa wa Igubinya, machampion. Tathmini ya mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa unafurahisha, japo kidogo timu ya FC Igubinya ambayo tumeamka kama mashabiki wanani wa kuingia uwanjani, tumepata goli la mapema, hatimaye tukawa tumesawazishiwa, tukaja tukapigwa kadi nyekundu hatua ya pili, tukaenda pale tukashinda. Kulwa Arnold Peter amepiga mpira mzuri sana pale katikati pale striker pale. Amepiga mpira mzuri bana Mr. Dan akiwa fullback pale amefanya vizuri sana, ndio ametufatisha na ushindi wa kupata kuweza kulinda goli lake la ushindi. Mimi wachezaji wangu nawaambia kwamba wafanye mazoezi, waongeze juhudi ili tuweze kufikia malengo ya kupata kombe hili la machuano ya mshindano hii. Next game mimi naomba wachezaji wangu wafanye mazoezi makubwa, waweze tuweze kupata ushindi. Kombe hili la kwetu, kombe linaenda Igubinya. Igubinya si ndio machampion, hatuwezi kuwa tuwashiriki ligi. Kombe lipo hapa na nini lipo hapa jirani hapa, alafu tuliache liende huko Swila, liende wapi? Lazima libaki hapa hapa Igubinya. Nafasi ya mashindano yatakayo kuja, si tutaongeza utaalamu, tutafanya mazoezi kwa nguvu, tutaingia kwenye game, tutaanza kupigana pale, najua tutashinda. Mimi cha kumwambia diwani amefanya vizuri sana, kwa sababu michezo atukutanisha, tukao tuko pamoja wote vijana, tutakutana tunafanya umoja. Nacho mshauri na nacho muomba Mheshimiwa diwani afanye juhudi tena za kutuanzishia tena ligi nyingine ili tuweze kukutana vizuri, vijana tupate fursa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.